Habari za Alhamisi hii, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa wavuvi wadogo wadogo katika soko la samaki Feri jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kuwapunguzia fedha wanazotozwa kwa ajili ya leseni ya kuvulia samaki kutokana na vifaa wanavyotumia kuvulia samaki kuwa duni. Wakiongea na Kurasa hii leo, viongozi hao wamesema licha ya kulipa tozo za kawaida, lakini fedha wanayotozwa kwa ajili ya leseni ya uvuvi kwa mwaka haikizi vigezo kulingana na kazi yao ya uvuvi.
Hivi ndivyo ilivyo ukianzia Tanga mpaka Mtwara na pengine hata kama kanda za Ziwa, hali halisi inakuwa hivi. Sijui kwa nini serikali au wizara haliangalii kwa undani, na wakati kwamba sisi ni wateja wakuu, walipaji wakuu wa leseni. Kwa mfano hivi leseni hizo zinazoanza hizo, ikifika mwezi wa 4 tu ambush tayari baharini.
Na vyombo vyetu ni duni sana, ni vyombo vya kutumia kasia ama matanga. Tunapata shida sana. Hatukatai kulipa kodi, sio kusema kwamba tunaongea lugha hiyo ya leseni kwamba hatuvui, tunakata leseni na tunaendelea kulipa kodi, lakini tunapata shida sana.